Utukufu wa mwanamke kwa mwanaume uko kwenye sura yake. Kwa hiyo Paulo wakati anaongea na kanisa la Korinto kuambia, maana yake ile sura ya mwanamke sio ya mwanaume mwingine, ni ya mwanaume huyo huyo aliye naye. Kwa hiyo mwanamke hapaswi kutazamwa sura yake au kichwa chake na mwanaume mwingine. Ndiyo maana akasema hivi, kila mwanamke asiyefunikwa kichwa chake amzalilisha mumewe. Ngoja niendelee, labda unaweza ukaelewa. Naye afanya hivyo ni sawa na mtu ni sawa tu na mwanamke aliyenyoa kichwa chake. Mwanamke asiyefunikwa kichwa chake afadhali anyoe nywele zake, lakini ni aibu kwa mwanamke kukatwa nywele zake au kunyolewa. Basi afadhali afunike kichwa chake. Haleluya. Najua mna maswali mengi sana. Hamtamfikia Yesu kama hamtayajua haya. Mimi nawaambieni. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema haukuumbwa kwa ajili ya Kristo, uliumbwa kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo mwanaume, kila kichwa cha mwanaume ni Kristo. Kwa hiyo Yesu akitaka kukutazama kwa sura ya kiwokovu, hakutazami kwa sababu unalikiri jina lake peke yake, anakutazama kwa sura ya mmeo. Unanisikia ninachokisema? Hakutazami. Ndiyo maana ni vigumu sana kumkuta mtu mwanamke amebeba upako wa kimataifa halafu akiwa peke yake. Au ni vigumu kumkuta mwanaume akiitwa mhubiri wa kimataifa amebeba upako wa mataifa akiwa peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nisikilize. Engo baada ya Mungu kukupa nafasi kwa mmeo, yeye akaweka ufalme ndani yako ili uweze kumfikia. Nasema hivi, ukikuta mwanaume wa kwako anakudharau, isikusumbue. Tafuta ulichowekewa na Mungu ili Mungu akutambulishe kwa huyo mwanaume. Adamu hakuhangaika kutafuta mwanamke, ila Mungu alimtambulisha Eva kwa Adamu. Ndiyo maana huoni Adamu anasema hivi, si huyu mwanamke aliyetoka ubavuni mwangu? Alimwambia ni huyu uliyeniletea. Kwa mimi nilikuwa simjui, ila nilimjua kupitia wewe. Kwa hiyo usingekuwa wewe, hata mimi nisingemjali. Kwa hiyo uliponisema nimjali, kwa hiyo ninamfahamu kupitia wewe. Kwa hiyo ukiona mwanaume anakusumbua, wala usimkasirikie, kwa sababu maana yake hicho kitu ulichowekewa ndani yako kikivuka mipaka, maana yake mnaanza kugombania nafasi. Kwa hiyo hakukasirikii kwa sababu umekasirika, anakukasirikia kwa sababu unataka kuingilia nafasi alionayo. Ngoja nikuonyeshe kilichomkuta Vashti, halafu tutarudi hapa.
Hebu fungua Esther, kitabu cha Esther, kitabu cha Esther, kitabu cha Esther. Najaribu kukuelezea kwa upana kidogo, halafu kadri tunavyozidi kwenda utazidi kuingia ndani vipengele ambavyo mpaka sasa vimeharibu mfumo mzima wa ndoa za watu. Kwa utawakuta watu wa Mungu wako kanisani, lakini kila mtu analia ndoa yake ni changamoto, na wewe umejaa upako unahubiri uamsho. Ni vitu viwili vitakuwa vinagonga, vinapaa. Ni mpaka umpe tiba ya ndoa yake ndipo ataelewa uamsho unaohubiri. Kwa nini? Ni rahisi sana mwanamume kukushika unachokihubiri kuliko mwanamke kukuelewa unachokihubiri. Kwa nini? Kwa sababu yeye aliumbwa kwa ajili ya yule ili aelewe unachokisema. Tunaelewana sawa sawa? Ndio maana hata kama ukimkuta kanisani unamwambia tubu kwa sababu una dhambi, atakwambia ni kweli nina dhambi, lakini mume wangu, ndoa yangu inarudije? Esther sura ya kwanza, kitabu cha Esther sura ya kwanza mstari wa 5 inasema hivi: muda huo alipomaliza mfalme aliwaandalia karamu watu wake, watu wote wa mji mkuu na watu wa mji mkuu wa Susa, wakubwa kwa wadogo. Karamu hiyo ilichukua muda wa siku 7. Ilifanyika uani katika bustani ya ikulu, mahali hapo palipokuwa penye behewa, palipopambwa kwa mapazia ya pamba ya rangi nyeupe na vipamba vya rangi vya bluu. Mapazia hayo yalikuwa yamefungwa pete za fedha kwa kamba za kitani safi na za zambarau na kitani zilizozingirwa kwenye nguzo za marumaru. Sasa ngoja tusome ule mstari wa 9. Inasema hivi: wakati huo huo Malkia Vashti naye aliwaandalia akina mama karamu ndani ya ikulu ya Asuero. Sasa unisikilize. Hapa ndipo kulitokea mgogoro mpaka sasa unaoendelea kwenye ndoa. Vashti alipopewa nafasi ya kuwa mke, labda nitolee mfano kwa makanisa, aidha mke wa mchungaji au mke wa askofu. Ngoja tutolee mfano. Mfalme Asuero alipoandaa karamu kwa ajili ya watu wote, mwanamke naye akatumia nafasi ya kiti cha umalikia, naye akaandalia wanawake wote. Tunaelewana sawa sawa? Haikuwa shida. Wakati ulipofika wa Asuero kumtaka ili ajitazame Asuero kwa rafiki zake, akamkuta Vashti yuko bize na wanawake kwenye nafasi yake, wakagombana. Unanielewa ninachokisema? Vashti akasahau alichopelekwa na Mungu kwa Asuero, sio kuandalia waliomzunguka karamu, ila ni kumfanya Asuero kila siku afurahi anachokitaka kutoka kwa Vashti. Ukisoma ule mstari unaofuata wa 10, siku Ya saba ya karamu hiyo, mfalme Asuero akiwa amejaa furaha kutokana na divai iliyokuwa amekunywa, aliwaita matowashi saba waliomhudumia yeye binafsi, Hemani, Biathari, Habon, Bigatha, Abitha, Ziari na Karikasi. Aliwaamuru hao wamlete kwake Malikia Vashti akiwa amevaa taji yake ya kimalikia. Malikia huyo alikuwa na sura ya kuvutia sana, hivyo mfalme alitaka kuwaonyesha wageni wake na viongozi uzuri wake. Lakini matowashi hao walipomwelezea malikia amri ya mfalme, Vashti alikataa kutii jambo hilo lililomuuzi sana mfalme, akawa anawaka hasira moyoni mwake. Sasa unisikilize, angalia, wakati mfalme Asuero alikuwa na taarifa za kwamba mke wake na yeye anaendesha karamu kwenye ufalme wa Asuero, tunaelewana sasa? Halikumsumbua sana. Kilichotokea, akamtaka Vashti kwenye muda ambao Vashti hana mudi kuonana na Asuero. Narudia tena, mwanaume anapomtaka mke wake ili akimtazama ile picha aliyowekewa na Mungu itoke ndani yake, imuaffect yule mwanaume, halafu kilichomwingia kiondoke, anakuta mwanamke hayuko kwenye mudi ya kuonana na hiyo sura. Bwana Yesu asifiwe. Anamkuta yuko bize na majukumu ya kiutawala kama mke wa kiongozi au kama mke wa mme. Hapo ndipo wanagombania. Sasa angalia kitendo cha Vashti kukataa, hasira iliasili mkutano mzima waliokuwepo pale. Kwa hiyo mfalme pale pale alianza kueleza ubaya wa mke wake kwa wale watu aliokuwa nao. Maana yake wale watu wakawa na hasira juu ya Vashti alichokitenda mbele ya baba yao. Unanisikia anachokisema? Akasahau kwamba yeye ameolewa ili awe kioo cha Asuero, kujivuna kwamba nimeoa mwanamke mzuri kuliko wanawake wote. Kwa hiyo ule muonekano wa Vashti ulienda ukaua wanawake wote. Ukisoma kule chini, Biblia inasema ikatolewa amri. Angalia amri iliyotolewa, ndani yake ilikuwa imebeba hasira. Ikaamrishwa kwamba iandikwe barua kwa kila majimbo ili kutolewa amri kwa wanawake wote duniani kwamba wanawake wote wasije wakawadharau waume zao. Kwa hiyo ikatolewa amri kwamba wanawake wote waadhibiwe ili wasije wakawa na dharau kama Vashti alivyomdharau mwanamke yule mmewe.
Ngoja nionyeshe mfano mmoja. Unaweza ukakuta baba anafundisha vijana wake kwamba wanangu, unapooa mwanamke jua mwanamke sio mwenzako. Kwa hiyo kaa naye kwa makini sana, usimwonyeshe kila kitu unachokifanya. Kwa hiyo unaanza kutengeneza makundi ndani ya kanisa. Hao watu unaanza kuwafanya wawe binafsi, waanze kuficha vitu. Kwa hiyo Mungu anapotaka kuwafanya wawe wazi, kwa kuwa Bwana ameweka wazi. Kwa hiyo unakuta ana elimu ya baba au ya mama kwamba hawa wanaume sio wenzetu. Wamesahau kwamba wao ndio walitoka kwenye ubavu wao. Mungu anauliza, sasa mlitoka kwa nani kama sio wenzetu? Kwa hiyo utaanza kuona wanaishi kwa kuogopana. Kwa hiyo ukikuta wanaishi kwa kuogopana, angalia, Mungu hatakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona Mungu amekutokea, maana yake anafuatilia alichokiweka. Kuja tusome maandiko. Hebu fungua Mwanzo sura ya 15. Mwanzo sura ya 15. Mwanzo 15. Mwanzo 15. Hapana, sorry, mnisamehe. Mwanzo 17 mstari wa 15. Mwanzo 17 mstari wa 15. Mimi nilitaja mstari nikaweka kwenye sura. Sura ya 17 Mwanzo mstari wa 15. Biblia inasema hivi: kisha Mungu akamwambia Abraham kuhusu mkeo, hutamuita tena jina lake Sarai, bali jina lake ataitwa Sara. Nitambariki naye atakuzalia mtoto wa kiume. Naam, nitambariki Sara naye atakuwa mama wa mataifa mengi, na wafalume wa juu. No, ngoja nirudie. Inasema hivi: naye atakuzalia mataifa mengi na wafalume wengi watatoka kwake. Hapo Abrahamu akasujudu, akacheka moyoni, akiwaza ati itawezekana kweli mtoto kuzaliwa kwa mzee wa miaka 100? Sasa nisikie. Ilipofika sura ya 18, Mungu akamtokea Sara. Sasa cheki. Tangu atoke Harani kuja Kanani alikuwa hajawahi kutokewa na Mungu. Nasema hivi, kilichokuwa kinamsumbua Sara kutokuamini ni kwa sababu alikuwa hajawahi kumwona Mungu. Ndiyo maana alimgeuza Ibrahimu kuwa bwana wake, ambao wanawake wote wameamriwa kibibilia kwamba kwa kuwa ninyi ni watoto wa Sara mama yenu, maana yake kama Sara alivyomuita mmewe bwana, kwa hiyo na ninyi mtawaita hivyo hivyo waume zenu. Sasa ni shida ngumu sana. Hicho ndicho kinachowapa Wakristo, watu waliomjua Mungu, kumkuta anamuita mme wake bwana wangu na kuanguka mbele yake. Ni jambo gumu ambalo ndilo lilowekewa ndani mwako, ambalo watu wasiomjua Mungu ndio wanaolifanya, halafu wanamnasa mmeo. Kwa nini? Kwa sababu tendo hilo Hajawahi kuliona kwa mke wake. Kwa hiyo anakuwa na maswali ndani. Kwa hiyo ukitaka kumshika hautampata. Kwa nini? Issue si kwa sababu yule mwanamke anajua kupika vizuri vyakula. Kuna kitu alichowekewa na Mungu amekitumia sawasawa kama alivyoweza kutumia Sara. Sijui kama mnaelewa. Sijui. Kwa hiyo angalia, kilichomfanya Mungu amtokee Sara ni kwa sababu ndani yake amebeba ufalme. Sasa cheki, wamama wengi wanapotokewa na Mungu wanakataa nafasi zao, wanaingilia majukumu ya nafasi ya mume wake. Hapo ndipo wanagombania. Ngoja nirudie. Ukitokewa na Yesu kwamba nimekuita unitumikie, angalia, wanakataa nafasi zao kwa waume zao. Kwa hiyo utakuta yuko bize na utumishi kuliko aliyekusimamia utokewe na Yesu. Okay. Kumtumikia Mungu hakuna tatizo, kwenda kuomba hamna tatizo, lakini cheki kinachosumbua. Wakati unapokuwa unakutana na Mungu, unasahau nafasi yako kwamba wewe ni mke, au unasahau nafasi yako kwamba wewe ni kioo cha mmeo. Anaweza akakuhamisha kwenye ukuta alipokuwa amekuweka anavyotaka, akakupeleka kitandani, akakuraza, akawa anajitazama huku kioo kikiwa chini namna hii, namna anavyotaka. Kwa nini? Kwa sababu akitaka kufanya namna hiyo, anamkuta huyu mtu na yeye amekaa kwenye kiti cha kifalme kwenye nchi moja kama malkia. Mnaelewa ninachokisema? Hapa ndipo wengi sana wanagombania. Watu wengi sana. Kwa hiyo inapokuja kutokea namna hiyo, utashangaa watu wengi sana wanaanza kutahadharisha watoto wao kuingia kwenye utumishi kama ule. Wanaanza kuambia, wanangu nisikilizeni, kumtumikia Mungu ni wito, msije mkafanya hivyo kwenye ndoa zenu kama mama yenu alivyonifanyia. Kwa hiyo wanaanza kuwa na maswali ndani, ni mambo gani? Kwa sababu mwanamke amesahau alichotengenezwa binafsi. Kwa hiyo Mungu amekuweka, yeye amekuweka uwe kioo cha mmeo, lakini ili akufaidi na yeye asije tu akakufaidi mmeo, ni lazima akuwekee kitu chake ili na yeye ajoin pamoja na wewe. Kwa hiyo yeye anakuja kwako kwa kile ulichokibeba ndani yako, haji kwako kwa sababu amekuita kumtumikia. Kwa nini? Ukitaka kumtumikia mpaka umtumikie mmeo. Haijalishi ameokoka, haijalishi hajaokoka. Na mwanaume akitaka kumtumikia Mungu ni mpaka aonyeshe upendo, kiwango cha upendo kwa mke wake. Sasa ngoja nikuonyeshe kwa nini mwanamke aliwekewa udhaifu halafu adui ukawekwa kwake. Nini Mungu alichokuwa anakitafuta? Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ili mwanaume aweze kumpata mwanamke Nirudie. Kwa nini mwanamke ni dhaifu kwa mujibu wa maandiko, halafu amewekewa uadui sawasawa na Mwanzo 3:18 inasema, nami nitaweka uadui kati yako na nyoka na uzao wako na uzao wake. Sasa unaweza ukajiuliza hivi, kwa nini Mungu ameweka uadui kwa mtu dhaifu? Kwa sababu ukikuta mtu ni maadui, maana yake huyu anataka kuonyesha nguvu kwa adui yake na huyu anataka kuonyesha nguvu kwa adui yake. Tunaelewana sawa sawa? Farao haikumpa shida Mungu kushuka Misri. Ndiyo maana yeye alikuwa anataka kudhihirisha nguvu kwa Mungu na Mungu anataka kudhihirisha nguvu kwa Farao, ili atakayeshinda ndiye wamtumikie. Ndiyo maana Musa alipodhihirisha nyoka, Farao naye akadhihirisha nyoka. Kwa hiyo ni nguvu, ni falme mbili zinapambana. Lakini kibiblia mwanamke ni tofauti kabisa. Aliyewekewa uadui na adui yake, adui ana nguvu kuliko aliyewekewa nguvu. Aliyewekewa uadui ni dhaifu, halafu yule adui ana nguvu. Sasa ni nini Mungu alichokuwa anakitaka? Kwa alichokuwa anakitaka ni hiki: ikiwa mwanaume ni sura ya Mungu, halafu Mungu anajitazama kwa mwanaume ili aweze kumpata mwanamke na watoto wake, ili hao wafalme awatumie. Sasa alichokifanya akamwekea uadui ili Mungu aje kwa mwanaume ampate mwanamke. Ngoja nirudie. Nasema hivi, anayetusaidia sisi ni Mungu, si ndio? Okay. Namna mwanamke alivyotengenezwa asingeshikika kama asingewekewa vile vitu. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke aliumbwa mara mbili kuliko mwanaume. Aliumbwa kwenye sura ya kwanza mwanamke, halafu akaumbwa sura ya pili kwenye Mwanzo. Huoni Adamu anaumbwa sura ya pili. Angalia, ukisoma sura ya kwanza inasema hivi, Mungu akaumba mwanamke na mwanaume, sura ya kwanza. Halafu sura ya pili Mungu akamuumba mwanamke kwa ubavu wa mwanaume. Lakini huoni sura ya pili mwanaume anaumbwa. Kwa hiyo uwezo aliyowekewa huyu mwanamke, maana yake kama asingewekewa udhaifu asingeshikika. Kwa hiyo ikiwa, ngoja nitoe mfano kwa kanisa, labda hapo mnaweza mkanielewa. Kama kanisa lisingewekewa udhaifu na Mungu, maana yake Yesu asingelipata. Kwa nini? Uliza hao watu wenye viti hivyo wako wapi? Hawapo, kwa sababu udhaifu katika mifupa yao haujaingia. Utakapoingia ule udhaifu, lazima wamtafute Yesu. Kwa hiyo wakimtafuta Yesu, Yesu anawanasa. Haleluya! Kwa hiyo Mungu alipoona namna hiyo, Akaweka udhaifu. Sasa cheki, ijapokuwa.